Siku zote kwenye fumanizi huwa kunakuwa na mambo mawili. Moja, kugombana kisha kurudiana. Pili, kugombana na kuachana. Sasa kutokana na fumanizi la Anna, huenda John akaamua kuachana na Anna kwa kuwa hana uwezo wa kumpa huduma stahiki mpenzi wake hasa kitandani, au wakakorofishana na kisha kurudiana. Swali zito ni kwamba vipi kama wakaachana na D akawa hana uwezo wa kumlea Anna kifedha, ila ni mtaalamu wa kutimiza huduma stahiki kwenye kitanda? Muda huo plani za John na Malesa ni kujitoa chamani na mambo ipo ngumu, na ili John awe salama lazima ajitoe chamani ndipo awe mkamilifu kwa bed, na mpaka awe sawa lazima aipate pete. Je, atakubali kuonekana mwanaume suruali ingawa huduma stahiki hawezi kuzitoa kwenye kitanda? So hapo kwenye next episode kuna mambo mawili, either John na Anna waachane kwa sababu kamfumania na mwanaume mwingine, au warudiane kwa kuwa John anampenda Anna ila hana uwezo wa kutimiza huduma stahiki kwenye kitanda. Labda kama John ataondoka na kukamata njia kwenda kwa Malesa na kuomba ushauri huku akimsimulia alichokiona na machozi yakimtoka kama mvua. Muda huo Mr. White amepewa maagizo na Kisinja kwamba ana siku kadhaa na ni chache sana, kama asipofanikiwa kuipata pete basi atarudishwa kifungoni. Je, yu tayari kwa hilo? Na ni muda gani ambao atautumia ili kufanikiwa kuipata pete hiyo, ingawa Loveness anaonesha kudai urafiki zaidi kuliko mahusiano? Na lengo la Mr. White ni kuyataka mahusiano ili iwe rahisi kuipata pete hiyo. So kama umenukuu vyema, Loveness akiwa anaagana na bosi wake amedai kuwa funguo atazipitia asubuhi ili awahi kazini. Hivyo nina mashaka na huo muda ambao Loveness atakuwa akielekea kwa bosi kuchukua funguo, ama punde baada ya kufika kazini yakamkuta makubwa zaidi, hasa Mr. White akajaribu kutumia njia za mkato kuipata pete hiyo, lakini ikawa ni ngumu sana kama vile ambavyo Kisinja kilimtafuna. Labda Mr. White akaamua kuomba nafasi ya ziada kwa Kisinja ili walau aongezewe muda wa kuipambania pete hiyo. And kama Loveness hali yake itazidi kuwa mbaya punde Mr. White akitaka kuichukua pete hiyo kinguvu, basi muda wa mapumziko kwa upande wa Loveness ili kuirejesha afya yake utakuwa ni mkubwa kiasi ambacho anaweza kukosa machumu ya mshahara mzuri wa kutosha na baadaye kumfuata babu yake na kumuuliza, je, kunani yamenishinda, naomba kuivua pete. So far huyu Boniface kuna namna nimemtazama, ongea yake ni kama ni mtu ambaye ana uhitaji wa pesa, na kwa namna inapoelekea hii series Boniface yupo kujiunga chamani ili kuuza kivuli chake na shetani kukitumia, hatimaye apate pesa nyingi sana. Tamaa mbele, mauti nyuma. Je, Boniface atayaweza masharti hayo? Ingawa John yamemshinda katika kujinasua na mtego mkali wa kiuchawi ama mtego mkali wa kuingia chamani ili kupata pesa na kuonekana na maisha mazuri, ingawa mpenzi wake anashindwa kupata huduma moja tu ambayo ni stahiki. Hata baada ya kufunga ndoa, mchungaji anasema kwa sasa nendeni mkalale wapi? Kwenu. Sasa itakuwaje? Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Pete ya Ajabu series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo humo ndani kwenye series. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kuelewa kwa kina kuhusu analytic review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, lakini usijali, Timothy I'm here, nitakusugua ubongo mpaka uelewe na sehemu ngumu zikawe laini kwenye akili yako. Baada ya kusema hayo, tuchape kazi. Najua Maya lazima ataambiwa na Ana kwa kile ambacho kimemkuta nyumbani na kuomba ushauri wa hapa na pale. Then Maya akamwambia ana focus na D kwa sababu yeye ndiye mwanaume mwenye kukupatia furaha kwenye ustahiki wa kitanda. Lakini bado hoja zitakuja kuwa nzito kuhusu pesa, ambapo Ana atalaumiwa kuwa umefanya makosa kumleta D nyumbani, kwa nini usingeenda kwake ili fumanizi lisiwepo? Na katika hilo tukubali kuwa Ana na Maya wanaweza wasiwe marafiki kama kukatokea mpasukano katikati yao. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Anyway, huyu madam ambaye ni bosi wake na Loveness. Kuna staili ameivaa hii gauni ni nzuri, ukimtazama kati anatokezea hapa na anavaa mindala sijui hizi. Sehemu yake ya mgongo huku nyuma ulikuwa wazi. By the way, ni mabosi ambao yes wapo kwenye kuajiri watu na kuwapatia watu wafanye kazi, lakini staili ya uvaaji wao ni tofauti kidogo na wafanyakazi. Kwa mfano vile Loveness anavaa vizuri sana, sawa, ni moja kati ya vazi na hiyo ni fashion yake kwa maadili mazuri. Sidhani kama hiyo sehemu ambayo ipo wazi ingekuwa imefungwa liwe gauni la kawaida kungekuwa kuna shida, si ndio? Yes, nadhani hapa kidogo kuna haja ya kina dada kujifunza namna kuishi na mabosi wao huko kazini waliko, hasa mabosi wa kike ambao huwa wanawaajiri. Kuna muda wanaanza kaambiwa wavae kulingana na jinsi ambavyo ofisi inataka, ingawa maadili kama watoto ama hao wanaotaka ajira hayapo hivyo. Kwa leo tuishie hapa kulingana na uwepo wa matukio yanayojenga hoja kadhaa, japo najua wengi wanatamani kuona ubongo unanoleka na uhondo unazidi kuwa mkubwa. By the way, series ndio kwanza inaanza, so kuna wakati inakuwa pending, yani kuna matukio ambayo unaweza ukayakosa na ukaona mbona kama vile Timothy leo amekosa concept nyingi, kwani kuna nani? So series ikiwa na matukio machache na concept chache, basi na mimi huwa nagusa mle kwenye machache ili kila mmoja aweze kunipata kwa uchache na kwa upana kidogo, si ndio? Anyway, umewaza nini kuhusu Boniface? Na huku kwa Anna, je, yu sahihi kutimiziwa haja na mtu mwingine pasipo kujua tatizo la mpenzi wake ni lipi? Na vipi kwa upande wako ungekuwa ni wewe ambaye unapokea pesa na kuzitumia ingawa hujui mpenzi wako anazitoa wapi? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, watakupatia like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments nzuri basi huwa inachukuliwa kama ni hoja ya watu kujifunza na hoja ambayo inaweza kujenga kipindi kipya kulingana na matukio ambayo yatakuwepo. By the way, ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, sisi hatuwezi kuiacha comment hiyo, tutaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.